Watupeleke mbele za Bwana kwa kuabudu na naalika tunapo praise and worship wanapoendelea kuabudu, Mama Naya ndiye atakuja kutupeleka mbele za Bwana kwa intercessory, halafu tualike mtumishi wa Mungu. Barikiweni sana na Mungu wa mbinguni awatende mema.
Haleluya. Tusalimiane mara ya tena. Sasa juu since leo ni siku yenyu, tumewasifu sana. So acha tu nimalizie. So acha tu nimalizie nisiende naye nyumbani. Eh? Kuna vitu tatu tu in 1 minute enye nimejifunza kuhusu mama. Na it is debatable. Poleni mababa za our fathers. But it is only a mother that anajua watoto wake in and out. In and out. Kuanzia emotions, kuanzia everything. Unapata mzee anakuambia, I say, kwani unakuanga form 2? Nilikuwa nadhani uko form 4. Lakini mama ako na namba ya matron, ako na namba ya watchman, ako na namba ya mama anaweza kuangalia hivi akwambie, unataka kwenda. Unashangaa amejuaje nataka kwenda. Number 2, hospitality ya mama. Kwa Kimasai, ukimaliza kila kitu, sasa kama unaenda kazi ama unaenda shule, mama anakuambia kwa Kimasai, emiwoku nkutiale erontulo. As in, yani, si ukunywe maziwa uende. Priceless. Pigeni Yesu makofi juu ya mama. Na ya mwisho ni mama ako na wewe. Pia mzee, lakini mzee kidogo anakuachianga ulimwengu ukifanya hivi kila. Lakini ni mama tu atakushikilia hata kama watu wote wako against wewe. Hata kama umeshikwa na wewe ni mwizi, ndio hii simu umeshikilia. Na wanasema huyu jamaa ameiba hii simu, ndio hii. Mama ako, why huu si mwizi? Na ndio hii evidence. Najua mtoto wangu, huyu si mwizi. Pigeni Yesu makofi juu ya mama. Leo nataka tu muinue tu mikono yenu. Leo tunaenda kuwaombea. Maana nyinyi ni watu wa maana sana kwa maisha yetu. Tunasema tu Mungu aendelee kuwainua, Mungu aendelee kuwabariki. Mungu abariki uzao wa tumbo lenu, ili mpate watoto wanaomcha Mungu, wanaopenda wazazi, watoto ambao wanapenda familia zao, watoto ambao hawatumii mihadarati, watoto watiifu. Mungu awabariki wa mama. Nyinyi ndio mmesimama kwa pengo kwa familia. Tunawanenea baraka, tunawanenea baraka. Mungu awabariki wa mama. Haleluya. Asante Yesu. Haleluya. O mataifa yote yatakusanyika wapi mbele zake
Bwana Mwokozi.
O mataifa yote Asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu. Yesu wakimwimbia, wakimwimbia, wakimwimbia. Yesu wakimwimbia, wakimwimbia, wakimwimbia.
Haleluya Bwana.
Oh, mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu, oh Yesu, kuwa wewe ni Mungu.
Usiyeshindwa,
Inua mikono. Usiyeshindwa,
usiyeshindwa, usiyeshindwa,
usiyeshindwa, oh, wewe ni Mungu.
wewe ni Mungu.
Yesu usiyeshindwa,
Usiyeshindwa, usiyeshindwa,
usiyeshindwa, haushindi Yesu.
usiyeshindwa, wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu. Usiyeshindwa.
Hakika wewe ni Mungu usiyeshindwa. Kila mmoja wetu aende mbele ya Mwenyezi Mungu, amimine mioyo yake kwa Mungu, maana yeye ni Mungu asiyeshindwa. Yeye ni Mungu anayesikia. Yeye ni Mungu anayejibu maombi ya mtu. Twende mbele ya Mwenyezi Mungu, tumimine mioyo yetu kwa Mungu, maana hakika yeye ni Mungu asiyeshindwa. Yeye aliyeumba mbingu na nchi na vyovyote vilivyomo. Yeye mwenye anayefungua mvua na hakuna mwenye anayeweza simamisha. Ni yeye peke yake anaweza. Twende mbele ya Mwenyezi Mungu tukimwambia Mungu asante. Asante Yesu, asante kwa neema, asante kwa nguvu mpya, asante kwa uhai, asante kwa madhabahu haya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa sababu ya kila mmoja wetu. Baba, tumekuja mbele yako siku ya leo tukiwa na mioyo iliyo na jawa na shukurani. Asante kwa sababu ya uhai, asante kwa sababu ya afya, asante kwa sababu ya kila mmoja wetu, asante kwa sababu ya wazee, wa mama, watoto wetu, asante kwa sababu ya Reverend Mwaka na Pastor Ann. Tumekuja kwako kusema asante. Asante kwa sababu ya hawa watoto wetu wa Praise and Worship. Bwana, tumekuja kusema asante. Pokea sifa, pokea utukufu utakao kwa mioyo yetu. Asante Mwenyezi Mungu, asante Yesu, asante Baba yetu, kimbilio letu. Tunaalika nguvu za Mungu, tunaalika Roho Mtakatifu wa Mungu akatawale mahali hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tumekuja miguuni mwako Bwana tukiwa na mioyo ya kusema asante. Ni wengi wameenda, ni wengi wamebebwa na maji. Si eti sisi tuko wazuri kuliko hao, ni kwa sababu ya neema yako, ni kwa sababu ya nguvu zako. Tumekuja kusema asante. Asante Yesu, asante mwana wa Mungu, asante Baba yetu. Pokea sifa na utukufu itokao kwa mioyo yetu. Asante kwa sababu ya wazee, asante kwa sababu ya wamama, watoto wetu, asante kwa sababu ya Reverend Mwaka, madhabahu haya. Baba, nanena nguvu za Mungu, nanena Roho Mtakatifu wa Mungu akatawale. Tawala maisha yetu, tawala mienendo yetu, tawala mafikira yetu, tawala maisha yetu Yesu.
Ndio tusianguke. Tawala Bwana, tawala Bwana. Asante kwa sababu ya wiki iliyopita tulikuomba Bwana ukatulize anga na umesikia Yesu. Tumekuja kwako kusema asante. Tumesema asante Yesu. Asante maana umetuliza anga. Watoto wetu wanajiandaa hata kwenda shule siku ya kesho. Na wakabidhi mikononi mwako Yesu. Na wanenea neema, na nena baraka yako, na nena nguvu za Mungu juu ya maisha ya watoto wetu katika jina la Yesu Kristo. Tunajua ya kwamba tunahitaji fedha wapate kuondoka kwenda shule, na fedha na dhahabu ni wewe uko nayo Bwana. Provide each and every parent in your own mighty ways, because you are a mighty God and you are full of power and you can do what no man can do, in the name of the Almighty God. Thank you, Jehovah, because of this day. As we prepare our soul to hear from you, O Lord. Baba, ukatubariki, ukatujazie neema. Kutana na mahitaji ya mtu. Kutana Bwana na mahitaji ya mtu. Kuna wenye wamekuja hapa na wamepata miziba nyumbani mwao Bwana, uwafariji, uwasimamishe. Hata kwa sababu ya hiyo familia ya Kimuyu, tunawaombea neema, tunawaombea nguvu mpya wanapojiandaa kwenda kuzika baba yao. Baba, ukawasimamishe. Kuna wengine wetu wako na ndugu zao wamewapoteza, wapendwa wao, uwafariji, uwasimamishe. Baba, tunaomba neema yako ikatutoshe. Tunaomba pia kwa sababu ya wale ambaye hawana mafasi, hawana chakula ya kula kwa sababu ya floods. Baba, ukutane na wao, uwasaidie Mwenyezi Mungu. Hata tunapojiandaa kutoa kwa sababu yao, guza moyo wa mtu, guza maisha ya mtu akapate kutoa kwa sababu yao, katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, asante mwana wa Mungu. Tunakumbuka leo ni siku ya wamama. Baba, unawajua wamama, na wakabidhi wamama wote NAMELOK mikononi mwako Yesu. Hata wamama wa nchi yote na wakabidhi mikononi mwako, na wanenea neema, na wanenea nguvu, na wanenea upendo upitao mawazo ya wanadamu. Wasimamishe, maana ni uti wa mgongo katika familia zao. Bariki kazi yao, bariki miguu yao, bariki watokapo wakiingia Yesu, ukawabariki Yesu. Bariki uzao wa tumbo zetu, bariki uzao wa tumbo zetu Yesu. Bariki waume wetu, bariki watoto wetu. Baba, ukawabariki, maana wewe unabariki. Baba, ukainue wale wako na shida, ukawaponye wale ambao ni wagonjwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bariki wa mama, bariki wa mama Yesu. Na waombea neema, na waombea nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unajua kilele ya mioyo yao, unajua shida wanapitia, unajua magumu wanapitia. Panguza machozi yao Yesu, maana wewe unaweza. Asante kwa sababu ya Pastor Ann akisimama hapa kwa sababu yetu. Baba, namnenea Roho Mtakatifu wa Mungu akamnenee, namnenea mafuta mabichi juu ya maisha yake wakati anapokuja madhabahu kwa sababu ya sisi. Naomba neema yako ikamtoshe, msimamishe tena, msimamishe tena, simamisha wamama katika jina la Yesu. Na waombea nguvu mpya, na waombea neema, na waombea kibali. Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye anaweza ukawasaidie. Kuna hata wale ambayo ni wajane, na nena neema kwa sababu ya wajane katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, maana umesema wewe ni mume wa wajane. Baba, ukawasaidie, ukawasimamishe, ukawapatie nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo. Tunasema asante kwa kila jambo, tunasema asante kwa kanisa, tunasema asante kwa wazee, tunasema kama wamama asante. Umetupatia wazee wazuri, uwabariki Yesu, uwaokoe, uwapatie maisha marefu katika jina la Yesu. Bariki vijana wetu, okoa watoto wetu Yesu, wasipotee kwa mambo ya hii dunia, maana dunia yote inapita, lakini wewe Yesu unabaki. Baba, okoa vijana wetu, okoa lewa magili, okoa wasichana wetu. Baba, bariki uzao wa tumbo wetu. Kama wamama Bwana, bariki uzao wetu, bariki uzao wetu Yesu. Okoa uzao wa tumbo zetu Yesu, maana wewe unaweza badilisha. Kuna hata wale wanakula ama wanakunywa bangi, kuna wale wanakula takataka tofauti. Baba, kama wamama tunanyenyekea miguuni mwako, tunatubu kwa sababu ya nchi yetu, tunatubu kwa sababu ya watoto wetu, Tubu kama wamama, kama familia, tunatubu kwa sababu ya familia katika jina la Yesu. Kumbuka familia zetu kama wamama, kumbuka familia zetu Bwana. Tumesimama kwa pengo kwa sababu yao katika jina la Yesu. Kumbuka uzao wa tumbo zetu, kumbuka watoto wetu, hata wanapoondoka siku ya kesho kurudi mashule kuanzia Monday, Tuesday, Wednesday, tunawanenea baraka, tunanenea ulinzi wa Roho Mtakatifu ukaandamane na kila mmoja yao. Barabara zile watakayetumia Bwana, tunanena ulinzi wa Roho Mtakatifu, tunanena malaika Mikaeli akaende na wao, uwasaidie, uwaongoze, na watakuwa vichwa na watakuwa mikia. Hata kuna wale wanatafuta kazi, kuna vijana wanatafuta kuoa, kuna wasichana wanatafuta kuolewa. Baba, kama wamama tumesema inawezekana kwako Yesu unayeweza. Tenda Bwana, tenda Bwana, maana unaweza. Tenda Bwana, kama wamama tumesema tenda, maana kila kitu inawezekana kwako, hakuna lisilowezekana kwako. Tenda Yesu, tenda mwana wa Mungu, tenda Jehova, kwa sababu ya uzao wa tumbo zetu. Kama wamama, ni siku ya wamama. Baba, tenda kwa sababu ya uzao wetu. Tenda Yesu kwa sababu ya watoto wetu. Tenda kwa sababu ya wazee wetu. Okoa mtu, badilisha mtu, badilisha njia potofu katika jina la Yesu. Kama wamama tumesimama kwa pengo kwa sababu ya uzao wetu. Kumbuka watoto wetu Yesu. Badilisha hali, badilisha mienendo yao, uwaokoe Yesu, uwalete kwa nyumba yako, kwa njia yako ya kipekee, maana wewe unaweza. Unaweza Yesu, unaweza Yesu. Tunapojiandaa kusikia neno Bwana, andaa mioyo yetu. Nambariki Pastor Ann Bwana, namsimamisha hapa, namnenea nguvu mpya, namnenea maneno ambayo inatoka kwako Yesu, namnenea mafuta mabichi atakaposimama hapa, anene mausia yako Yesu. Mtumie kama chombo, na unapotubariki kupitia kwake, pia umbariki katika jina la Yesu. Tunasema asante. Asante Yesu. Asante kwa neema. Asante kwa nguvu mpya. Asante kwa upendo. Asante kwa kibali. Asante kwa uhai. Na tunaomba hayo machache katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu. Tuseme sala ya Bwana, tusikae chini, tuseme sala ya Bwana. Baba wetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama sisi tunavyowasamea waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na huyo mwovu shetani, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Amen. Amen.
Amen. Wacha tu appreciate Mama Naya kwa maombi. Yeah, wacha tu appreciate the praise team kwa ajili ya kutuelekeza vizuri. Wacha tu appreciate programmer Grace katika jina la Yesu. Wacha tu appreciate all the ladies kwa ajili ya kazi nzuri. To appreciate all the ladies in the name of Jesus. Yes, thank you very much. You know, it is said that women, mothers will be remembered for giving birth. Either spiritually, either physically, biologically, mothers will be remembered for giving birth. So we appreciate you, mothers. May God bless you. You shall live to be remembered. Even when you live, you shall be remembered. Bwana Yesu asifiwe. Let us appreciate them once again in the name of Jesus. Yeah, asante sana. Asante sana kwa sababu ya kukuja. Naomba kila mmoja aji appreciate. Yeah. Tunakaa vizuri, tunakaa tunatarajia. Oh, this is amazing, this is good. May God bless you very much. Niulize kabla sijaendelea, kuna wanafunzi from grade 6 walio katika nyumba all the way to grade 9. Naomba tafadhali wasimame. Kama unajua uko grade 6 all the way to grade 9, tafadhali naomba wasimame. Tulikuwa tumesema we are looking forward kama kanisa tuweze kuona vile hao watoto Wataweza kufikiwa, wataweza kuhudumiwa, na kwa sababu tuko na walimu ambao wamejiandaa, tuko na walimu ambao Mungu amewapatia neema ya kuwafundisha, ndio tukasema wakija, wakifika masaa kama hayo, watakuwa na wakati wa kwenda kushiriki neno lao pamoja na walimu wao. Kwa hivyo naomba Phil, tafadhali elekeza wale wengine, you are my prefect on that. Elekeza wale wengine, unajua mahali kuna darasa lenu, na naomba, I don't know June kama ameshatoka pamoja na msichana. Thank you. Hata mwalimu ako pale kwa mlango. Tafadhali naomba tupite pale mahali kuna mwalimu June, tumfuate pale. Alpha, Caleb na wale wengine, tafadhali tuwapigie makofi kanisa wanapotoka, wanapoenda kupata neno lao ya siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Unajua ni vizuri tuwachunge wasije wakapotelea hapa katikati, ya kwamba wasije wakaonekana. Tunaomba wazazi tukue tunawakumbusha ikifika masaa kama hayo waweze kwenda kushiriki neno lao kwa jina la Yesu. Thank you for being obedient. May God bless you very much. Basi kanisa, ninaomba tukaweze kuingia katika neno la siku ya leo, na ninaamini ya kwamba Mungu wa uzima ataenda kutubarikia. Naomba technical bench, naomba uniekee mahali pale tuliposoma neno la siku ya leo, kitabu kile cha Mwanzo 16, tulianzia pale mstari wa 7 tukaenda kufika pale mstari wa 15. Niseme ya kwamba kanisa, katika wiki ambao iliweza kupita, tuliweza kuanzisha mafundisho ambayo Mungu alikuwa niwekeza ndani ya moyo wangu, na tukaweza kuangalia mambo muhimu katika maisha yetu kama Wakristo, na leo nitaenda kumalizia katika uweza wake Mwenyezi Mungu, na ninaamini ya kwamba Mungu wa uzima ataenda kutubarikia kwa sababu tayari Roho Mtakatifu ako hapa. Roho Mtakatifu yu kazini, ako tayari kukuhudumia, ako tayari kunihudumia kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu. Na vile mwombezi amesema akaomba, ni ya kwamba ni maombi yetu ya kwamba tunapoenda kutoka, ya kwamba maisha yetu hayatakuwa vile ambavyo tumeingia. There shall be a transformation, there shall be a change, there shall be a transformation in the mighty name of Jesus. Because mahali Roho Mtakatifu alienda, mahali hata pia Yesu alienda, alitenda jambo jipya. Kwa hivyo ninatabiri kwako leo mahali ulipo siku ya leo, ya kwamba Bwana atende jambo jipya, ya kwamba Bwana akutembelee in a very new way. There shall be a move of the Spirit. There shall be a move of the Spirit. I declare there shall be a move of the Spirit in your life in the name of Jesus Christ. Bwana Yesu apewe sifa. Niseme ya kwamba kanisa, wiki iliyopita tuliangalia juu ya ujumbe ambao nilikuwa nimeita "Don't allow the pain to push you out of God's will." Don't allow pain to push you out of God's will. Ya kwamba usikubali uchungu ukutoe katika mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Usikubali uchungu ukutoe katika mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Na tukaona ya kwamba kila mmoja wetu ni mtainiwa wa uchungu. Labda kama ulipata uchungu jana, ama kama hukupata uchungu jana, leo utapata uchungu na kesho pia utapata uchungu. Kwa sababu gani? Kila mmoja, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu, we call it a fallen world. Tunaishi katika ulimwengu ambao ulianguka na unaishi katika dhambi, na hiyo inatuhakikishia ya kwamba wote ni watainiwa wa uchungu. Na nikawaelekeza katika uchungu tofauti ambazo watu wa Mungu wanapitia siku ya leo. Nikasema ya kwamba there is what I call the physical pain, uchungu wa mwili, labda kwa sababu ya ugonjwa, labda kwa sababu ya mkasa uliokupata. Unaweza kuwa siku ya leo unapitia uchungu, a physical pain, uchungu.
And right now, as I'm speaking here, you are going through emotional pain. Nikasema hisia ya nne, I call it a relational pain, ama uchungu wa kimahusiano. Unapata ya kwamba ulikuwa na maurafiki, ulikuwa na watu uliwaamini sana, lakini wamekuacha. You are going through a breakup in a relationship. That is what I call a relational pain. Na hapo kwa hiyo listi utaongezea uchungu mwingine ambao I call it marital pain. Yaani unapata ya kwamba kuna watu wanapitia uchungu katika ndoa zao. Their marriage are not happy. They are just, wanavumilia tu. They are enduring in their marriages. They are not enjoying their marriage. I call it that marital pain. Na ya mwisho pale nikapata ingine ya ufunuo, I called it a spiritual pain. Yaani uchungu wa kiroho. Unaweza pata kuna jambo ulikuwa unaomba na Mungu bado hajakujibu. You have what I called an answered prayer. You have a delayed prayer. Na hiyo yote imekuletea uchungu katika hali yako ya kiroho. Ninakuja siku ya leo na habari njema, nikuambie ya kwamba haijalishi ule uchungu ambao unapitia, iwe ni uchungu ya kimawazo, iwe ni uchungu ya kifamilia, iwe ni uchungu ya mwili wako unaugua, iwe ni uchungu, unajua the marital pain, iwe ni uchungu ya kirafiki ile ambao unapitia, na kuletea habari njema ya kwamba usikubali huo uchungu ukutoe katika mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia jirani yako na umwambie jirani, usikubali uchungu unaopitia ukutoe katika mapenzi ya Mungu. Na wale tulikuwa Jumapili iliyopita, I had some principle. Nilikuwa na principle ya kwanza, na kwa sababu niko na wanafunzi wazuri, naomba wakumbushe wale wamekuja leo. What did we say is the first principle in last Sunday? Yes. Hii side ni kama hawakukuwa kanisani. Hii side mlikuwa kanisani? What did we say the first principle? Yes, Shelly anawasaidia. Yes. Very good. Anasema vizuri, staying power. Ebu everybody say staying power. Look at your neighbor and tell him at his or on her eyes. Umwambie God is saying, learn to have a staying power. Have the stamina to endure the pain. Don't run too early. Na umwambie kwa Kiswahili, usileft mapema. Mwambie tena, usileft mapema. Have a staying power. Have the stamina. Have the capacity to endure the pain. Hebu tuinua mkono wako useme, oh God, give me the stamina to endure the pain that I'm going through. I pray for a stamina. I pray for a resilient spirit, a fighting spirit to rest on me today in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Jesus, I receive the power. Receive the power in the name of Jesus. Arise in the new power. Arise in the new strength. In the mighty name of Jesus. Have the stamina. And number two, our principle number two for today, I want to say, don't allow the pain to push you out of the will of God. But rather, number two, learn to look up upon Jesus. Learn to look up upon Jesus. Mtazame Yesu katika hiyo uchungu, katika hiyo uzito ambao unapitia. Nasema siku ya leo kanisa, tumtazame Yesu. Mahali ambao tumesoma Siku ya leo ni siku ya wamama na tuna address mambo ya wamama katika Biblia. Mahali ambao tumesoma tunamuona Sara ako na uchungu kwa sababu hajapata mtoto. Tunamuona naye tunamuona Ajiri ambaye tunamuita Haga ameshapata mimba kupitia baba wetu wa imani Abraham, na baada ya kupata mimba akaanza kudharau mjakazi wake Sara, na kwa sababu ya madharau aliyomuonyesha Sara, Biblia inasema ya kwamba naye Sara akamtesa, na baada ya Sara kumtesa Ajiri, Biblia inasema ya kwamba naye Ajiri akatoroka akaenda katika wilderness, akaondokea ile uchungu ambayo alikuwa anapitia. Siku ya leo kanisa, nasema ya kwamba njia sio kuondokea uchungu. Nasema ya kwamba njia sio kutoroka uchungu. Njia ni kukabiliana na uchungu. Nasema njia ni kuconfront. Go and confront that pain. You know, wasomi wanasema the best way to revenge it is to confront. Yaani enda kabiliana na hiyo uchungu. Don't allow the pain to put you down, but arise from today. Go and conquer that pain. Whatever is frustrating you, after the service, I send you with the power. Go and frustrate that whatever has been frustrating you. Go and frustrate your boss. Go and frustrate your enemy. Go and tell them, I am coming with a new power. Go and tell them, I am coming with the name of Jehovah, God who is above, in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Look up to Jesus. Don't look at the pain. Don't be a candidate. Don't be a victim of your circumstance. Usikubali. Don't allow yourself to be described by the kind of my situation, by the kind of the moods ambazo unapitia. Usikubali watu wakuite majina kulingana na ile hali unapitia. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua Hajiri, huyu Haga alisahau kitu moja, ya kwamba kuna Mungu aliye juu. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya kupata mateso, baada ya kudhihakiwa na Sara, badala ya kuangalia juu, aliangalia within, akaona Sara, akaangalia without, akaona Abraham, na akaona ya kwamba mahali anaweza toka kwenda ni katika msitu. I want to encourage you people of God, don't run from that pain. Don't hide from people. You know the best solution, go and confront that situation. Don't hide yourself. Don't go in the hiding. Just come out and look upon Jehovah. Inua macho yako juu. Usiangalie watu. People will disappoint you. People will mock you. People will leave you when you are going through the pain. Don't ever put your trust on people. Lift your eyes on Jesus Christ. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu niwekee Hebrews chapter 12 and verse 2. Hebrews chapter 2, chapter 12 and verse 2 and 3. Naomba tuwekee kwa haraka. We want to pray. Hebrews 12 verse 2. Weka verse 2. Hebu kanisa tusome sisi wote pamoja. Kwa sauti kubwa. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Tukifanya nini? Tukifanya nini kanisa? Hebu inua sauti yako, tukimtazama Yesu. Wewe unamtazama nani?
Angalia jirani umuulize, pasi anasema wewe unamtazama nani? Wakati huu wa uchungu unamtazama nani? Unajua watu wametazama marafiki wakawaangusha. Watu wametazama majirani wakawaangusha. Watu wametazama watu wa familia wakawaangusha. Watu wameenda kwa wachawi na waganga wakitazamia ya kwamba mambo yao itakuwa mazuri. Watu wameenda kwa waombezi wakasahau. Hii mstari inasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani. I tell you, you have a father, you have a God. Unamtazama nani? Ayubu akasema, na alaaniwe anayeweka tumaini yake kwa mwanadamu. Kanisa la Bwana, we are living in the end times. Tunaishi katika wakati wa mwisho, wakati ambapo unaona watu wanayumba yumba, kashida kidogo kwa nyumba ikikuja unayumba yumba, unaenda kuuliziwa, unaenda kuonewa. Enda kwa Yesu akuonee. Yesu ndiye jawabu. Yesu ako na solution. Toka kwa waombezi, toka kwa wanyang'anyi, toka kwa wakora wa Biblia. Yeah. The Bible ikasema wengi watakuja kwa jina langu na watawapotosha wengi. Ni wangapi siku ya leo kwa sababu umekosa kazi ukaenda kuombewa? Kwa sababu mzee hajaokoka unaenda kuombewa. Kwa sababu mtoto amekuwa kichwa ngumu unaenda kuombewa. Badala mtoto abadilike, badala mzee abadilike, amekuwa worse. Hata saa hii wengine unapata badala ya kuafadhali, saa hii anaenda ni kama anachizi, anaenda anaongea peke yako. I tell you, Church of God, Mungu hadhihakiwi. Whatever you plant, you will sow. Kile unapanda utavuna. The Bible says, wapandao kwa mwili watavuna uharibifu, na wapandao kwa roho watavuna uzima wa milele. Unapanda wapi? Unapanda kwa nani? Panda kwa Yesu. Tukimtazama Yesu, unamtazama nani? Hajiri alimtazama Sara akaanguka mtihani. Akamtazama Abraham akaanguka mtihani. Soma mtu kwa Biblia anaitwa Alexander the Coppersmith. Biblia inasema Paulo akasema, na ule Alexander mtu wa utukufu alinitenda mabaya, lakini Biblia haisemi alitendea Paulo nini. Hivyo ndivyo wanadamu wanaweza kukufanyia. Biblia ina rekodi ya kwamba alitendea Paulo mabaya na Paulo akaachwa na uchungu. Kuna mtu anaitwa Demas alimwacha Paul wakati wa hitaji. I tell you, ukimtazamia mwanadamu utapatana na kina Alexander, utapatana na Demas. At the end of the day watakuachia maumivu, watakuachia kilio, watakuachia uchungu. You better look upon Jesus. Tumwangalie Yesu, Baba wetu, mwenye kuanzisha, mwenye kutimiza imani yetu. Kanisa, tusidanganyike. We are the last days. Tuko katika siku za mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Unamwangalia nani? I like mtu kwa Biblia alikuwa anaitwa Yabesi. Hebu niwekee Second Chronicles, First Chronicles chapter 4 verse 9. Here to this man of God. I like Jabez. Mtu ambaye hakuangalia mama yake, hakuangalia baba yake, lakini alijua solution ni Mungu. Hallelujah. Technical bench, tafadhali mnaenda pole pole. My goodness. Where is Kiswahili? Yes. Kanisa, hebu tusome pamoja. Hallelujah. Na hapo kuna Yabesi, weka jina lako. Hallelujah. Na uunderline. Tusome pamoja kanisa. Yabesi, weka jina lako. Ukimaliza kusema Yabesi, ukirudia tena, weka Nicole, weka Solo, weka Ann. Haya, tuende kazi. Akamwita jina lake. Aha.
Ndio. Oh my goodness. Na 10. Kwa sababu nilimzaa kwa, weka koma. Ehe, endelea. Ai, na hii translation Kiswahili I don't know ni gani. Akamlingana Mungu. Hey. Can you get a very good Kiswahili translation of that word? Hey. Tusome tu akiendelea kutafuta translation mzuri. Mungu. Na sio baraka kidogo, kweli kweli mingi. Yes. My goodness. Yes. Ili usiwe kwa huzuni yangu. Hebu weka hii translation ya pale juu kwa English. Hiyo verse 10 weka pale juu kwa English. Oh my God. Hiyo. Hebu soma hiyo tu peke yake. Rudisha, fikisha hapo. Rudisha hapo nyuma 9 sehemu ya mwisho. Jesus Christ. Jabez did what? Because I bear him with what? With sorrow. Bwana apewe sifa. It is not about the circumstance. Yaani sio kuhusu hali vile ilivyo. Yabesi alijipata katika ile hali ulivyo siku ya leo, katika ile hali ambayo niko siku ya leo, lakini akasema wait a minute, yes, my mother ameniita uchungu, kumaanisha ya kwamba mambo yangu yote nitakula uchungu, nitaoa bibi mchungu, maisha ya ndoa itakuwa machungu, nitaishi kung'ang'ana, nitaishi na huzuni, nitaishi kung'ang'ana. Akasema I cannot allow myself to be a candidate, to be a victim of my circumstance. Akatambua ya kwamba siri ni kumuita Jehova. Akamuita Jehova wa Israeli, akamwambia Jehova, unisikie na ubadilishe hali yangu. Na Biblia inasema na Yesi kulingana na vile alifanya nini? What is chasing you today? Nini nakufukuza leo? Na wewe unaifukuza ikielekea wapi? Yabesi akaelekeza uchungu, akaelekeza tatizo yake kwake Mwenyezi Mungu. Akasema, sio vile mama uliniita. I cannot be defined by how my mother called me. Unajua kanisa, siku ya leo kuna watu ambao tumekubali hali iweze kutuelezea sisi ni akina nani. Unajua tumekubali maeneo, mazingira ituelezee sisi ni akina nani. Kama vile Hagar alikubali uchungu ukamuelezea yeye ni nani. But I want to challenge you, church, you are not a candidate. You are not a victim of your circumstance today. You are created for more. Things can change in prayer. When you look upon Jesus, he can take away the pain. He can take away the sorrow. He can take away the tears. Pigia Yesu makofi basi. Biblia ikasema ya kwamba kilio huja usiku, lakini asubuhi ni furaha. Angalia jirani yako, mwambie uchungu, kilio huja usiku, lakini asubuhi ni furaha. Leo ikuwe furaha yako, leo ikuwe asubuhi yako. And I say pain is not permanent. Uchungu, it is not there to stay. Pain is temporal. Uchungu haiko pale iishi. Uchungu iko pale na inapita. Inapita. Usikalie hiyo uchungu. Usikubali uchungu ikumalize. Usikubali uchungu ikuue. Lift the burden to Jesus. The way that Jabez did, it can happen to you.
Sifa. Unajua watu wengine mko hapa, lakini misingi ya mahali tumezaliwa, misingi ya mahali tumeolewa inatufuata hata siku ya leo. Kwa sababu kwenu hawakujenga modern house, hata wewe wanakuletea hiyo uchungu, wanasema hata wewe hautajenga na ile mabati ya Dekra ile imekuja hivi karibuni. You are not a candidate of your family. You are not a candidate of what they are saying. You are a candidate from the above. You have a DNA of Jehovah. You have a DNA of greatness. There shall be a turnaround. When you look up to Jesus, he will turn your life upside down. Bwana apewe sifa. Na ya mwisho, enabaye, ya mwisho, enabaye, learn to know. Shosho Miriam, Mama Vayo, tunaye Mungu ambaye anaona. We have a God who sees. We have a God who sees. Tunaye Mungu anayetuona. Geukia jirani yako umwambie, hata kama watu hawaoni. Naomba umwambie kwa sauti kubwa, kwa sababu hapo ndio majaribu mengi kwetu imeingia. Mwambie hata kama mtu haoni, hata kama Pastor Mwaka haoni, hata kama Pastor Hani haoni, hata kama rafiki yako haoni, hata kama baba watoto haoni, tunaye Mungu anayeona, anayejali. Tunaye Mungu anayeona. Hebu niwekee mstari ya 13. Niwekee mstari ya 13. Hiyo ndio tutamalizia nayo, kisha tutaweza kuomba. Naomba mtu aniwekee tafadhali. Hey. Nataka uangalie hiyo scenario. Huyu ni msichana na tayari saa hii ni mjamzito, ako msituni, kuna wanyama kule msituni, ako peke yake, hana mtu wa kumchunga, na yeye ni mama ambaye ni mjamzito. Lakini wacha nikwambie, mambo ya Mungu hayaeleweki. Tafadhali niwekee Genesis 16. My goodness. Verse 13. Verse 13. Kanisa, hebu tusome pamoja. Hata hapa nimefanya nini? Si Mungu akufungue macho umuone yeye akuonaye. Bwana Yesu apewe sifa. Weka mstari ya 14. Oh Jesus. Ha, naomba unisomee pale. Na kisima kile mahali pale Ajiri ama Haga alikuwa ameenda kujificha katika kule msitu wa Shur, yaani akiwa pale, nakwambia kanisa, hakuna mahali Mungu hawezi akakuona. Unajua Ajiri alikuwa msituni, alikuwa peke yake. Malaika wa Mungu akamuona, akamwambia unafanya nini? Unaenda wapi? Akasema najificha kutoka kwa ajili yangu. Na malaika akamwambia rudi kwa ajili yako, kwa sababu umebeba mtoto na huyo mtoto atakuwa Ishmaeli, na hata pia yeye niko na baraka zake. Na akasema hakika nimeona Mungu ambaye anayeniona. Kanisa, ninatabiri leo, wacha leo Mungu akuone katika kanisa la AIC Nameloka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Hebu jaribu kupronounce hiyo word. Hebu tujaribu sisi wote. Tusome hilo neno.
Wanakula mdomo wanajiuma, wanakula mdomo wanajiuma. Lakini wacha nikwambie, there is power in that name. There is a revelation about that name. Unajua, unasikia mchungaji anaomba anasema, ninakuita Jehovah Rohi. The full name, it is not Jehovah Rohi, inaitwa Bar Lahai Roi. Maana yake Mungu anayeniona. Ninatangaza leo katika, alikuwa kizima, ninatangaza leo katika kanisa ya Nameloka, ninatangaza Bar Lahai Roi akuone leo. Ninatangaza Bar Rai Hoi akuone leo, mahali watu hawawezi ona, mahali umefinyiliwa, mahali umeumia, mahali umeumizwa. Ninaomba Mungu akuone leo, aonaye kwa siri, ambaye anajua maisha ya kila mmoja wetu. He is omniscient God. Huyo Mungu, huyo Mungu ninamuita siku ya leo. Ninakuita kwa sababu ya maisha yake Mungu. Kila uchungu ambayo imefanya watu wako waondoke, kila uchungu imetoa watu wako Bwana katika mapenzi yako Bwana, ninaomba Jehova Baraoe, Mungu uonaye, uliyemuona Haga akiwa kule msituni, najua kuna mahali, najua kuna vitu ambazo hatuwezi sema, najua kuna mapito ambayo watu hawajui. There is part of our lives that people do not know. Lakini leo Bar Laoi, Mungu uliyemuona Haga na ukamwambia harudi kwa ajili wake, na aliporudi Bwana, mtoto Ishmaeli akapatikana. Ninatangaza leo, tunaporudi katika mapenzi yako Bwana, mambo makubwa yakazalike Bwana, mambo ya ajabu yakazalike Bwana, mambo makuu yakazalike Bwana, ukatupatie shuhuda Bwana, tunaporudi katika mahali pa nafasi yetu, tunaporudi kama wamama, tunaporudi kama wazee, tunaporudi kama vijana, ninatabiri ya kwamba mambo makubwa yakaanza kutendeka Jehova, kwa utukufu wa jina lako Bwana. Unajua maisha yetu Bwana, unajua mapito ya kila mmoja wetu Bwana. Naomba Jehova, uliyekutana na Haga, kutana na huyo mzee, kutana na huyo mama, kutana na huyo kijana, kutana na hiyo familia Bwana, ambao Mungu wamepitia uchungu. Na hata siku ya leo Bwana, tunapofurahia siku ya wamama, tuko na wamama ambao wamekuwa ni wake katika ndoa, lakini hawajapata nafasi Bwana ya kuitwa mama. And they are here, my Father, and they are paining, oh Jesus. Wanalia Jehova, kama vile Sara, miaka imeenda, watu wamewaita majina Jehova Baba, watu wamewaita tasa Baba, the mother-in-laws, my Father, the brothers-in-laws, my Father, wamewaita majina, wamewatishia talaka Bwana. Lakini naita Mungu wa Israeli leo, Mungu uonaye katika jina la Yesu. Baba, naomba uone hawa mama, naomba uone hawa mama. Natangaza mbegu Baba, natangaza watoto Bwana, natangaza watoto, natangaza conception Lord, natangaza conception Lord, natangaza conception Lord, natangaza watoto Bwana, natangaza Jehova uzao wa tumbo lao Baba. As we mark the climax of this day, oh Jesus, remember them, Jehovah. Visit them, Jehovah Lord. Uliyebadilisha maisha ya Yabesi, wabadilishie maisha Bwana. Toa the stickers ambao wamewekwa, toa majina mabaya ambao wameitwa Yesu. Oh Jehovah Rohi, Jehovah Barahoi, my Father, uliyemwona Hajiri kule mbali kisimani msituni, naomba leo uone hawa mama, naomba uwaone sasa Bwana, naomba uwaone sasa Bwana, naomba uachilie hizo familia mikononi mwako Bwana. He knows my name. He knows every tear that falls from my eyes. Solo, you know my name. Just give us that song as stanza one as we pray today.
Hallelujah. Check 1 2. 1 2.
There is a God today, Church of God. Kuna Mungu katika kanisa la AIC Namelok.
1 2.
Kuna Mungu anayeona.
1 2.
Anajua mapito yako.
1 2.
Anajua vita unazopigana siku ya leo. Nasema vita sio zako.
Hallelujah.
Nasema vita ni za Bwana. Wewe tu muangalie Yesu. Look upon this Jesus.
Hallelujah. 1 2.
Muangalie Yesu siku ya leo. Na Mungu atakuponya. Na Mungu akatutendea makuu.
1 2.
Anasema njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbukia mizigo mizito, nami nitawapa pumziko.
Asante.
Leo Mungu anapumzisha watu wake. Umeombea watoto waokoke, hawajaokoka. Umeombea baba watoto waokoke, hajaokoka, hajabadilika. Njoo kwa Yesu leo. Njoo kwa Yesu akuponye. Yesu anaponya jamii yako.
He knows my name.
He knows my name. Tusimame katika uwepo wa Bwana kanisa.
He knows my every thought. He sees each tear that falls and hears me when I call.
Oh yes.
He knows my name. He knows
Knows my name.
my thoughts.
He knows my every thought.
He sees each tear. He sees each tear.
He sees each tear that falls and hears me when I call.
Tunaye Mungu.
He knows my name. He knows my name.
He knows my name. He knows my name.
He knows my thoughts. He knows my every thought. He sees each tear that falls, and he hears me when I call. One more time, he knows my name. He knows my name. He knows my thoughts. He knows my every thought. And he sees each tear that falls, and hears me when I call. He knows my name. He knows my name. He knows my thoughts. My every thought. He sees each tear that falls, and he hears me when I call.
Haleluya. Tunaye Mungu. Anajua machozi yako. Anakujua kwa jina lako. Anajua machozi yako. Anajua uchungu wako. Na anasema atakapomuita hataitika. Kitabu cha Ufunuo 21 na mstari wa 4. Kitabu cha Ufunuo 21 na mstari wa 4 ikasema ya kwamba and God Will wipe away every tear from their eyes. There shall be no more death, no sorrow, no crying. There shall be no pain, for the former things have passed away. Na atavuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Tunapoutazamia Yerusalemu mpya, mahali ambapo Mungu anasema atavuta kila chozi, hata siku ya leo, kabla tufike Yerusalemu, pia tuko katika Yerusalemu siku ya leo, ambapo ni nyumba ya Mungu. Na Mungu anasema siku ya leo, nataka nivute kila chozi katika macho yako. Nataka niondoe kila uchungu katika moyo wako. Kuna watu wameumia, kuna watu wameumizwa. Nje wako sawa, lakini ndani hawako sawa. Wanaungua, wanaumia, wanalia machozi ya ndani. Lakini siku ya leo Mungu anataka kukuponya. Akasema tunawasamehe wadeni wetu kama vile naye Mungu anavyotusamea. Siku ya leo Mungu anataka akuponye. Kuna watu umewabeba miaka mingi haujawasamehe, na siku ya leo Mungu anasema hiyo uchungu wamekusababishia, Mungu anasema waachilie. Anasema waachilie ili ukaone mkono wa Bwana, ili nyumba yako ikapone, ili jamii yako ikapone. Kuna maneno ilisemwa na wewe ukabeba hiyo maneno na umekuwa na hasira, hata huwezi kuomba kwa sababu ya hasira. Leo Mungu anasema anataka akuponye. Leo Mungu anasema njoo kwa Yesu na mizigo yako, naye Yesu atakuponya na hiyo uchungu ambao umebeba ama umebebeshwa na watu. We have Jehovah Bar Aloi. We have Jehovah Roi. Mungu anayeona. There is pain. Kuna uchungu unaopitia katika maisha yako siku ya leo, na unataka kumwambia Mungu, Jehovah Roi, Mungu unayeona. Leo AIC Namelok, nataka Mungu unione. Beba tu mkono wako tuombe pamoja. Inaweza kuwa ni marital pain. Inaweza kuwa ni mambo ya kipesa unapitia. You are struggling with the debts. Unasumbuka na mikopo na kukopa. Yesu leo anataka akuweke huru. Tunatangaza leo Mungu wa Namelok aweke familia zetu huru, aweke nyumba zetu huru, na kila uchungu unaopitia tunatangaza Mungu aponye watu wake siku ya leo. Mungu atuponye leo. Namuita Reverend katika jina la Yesu. Ukiwa tu umeinua mkono wako katika jina la Yesu. Oh my Father, gusa pindo la Yesu. Mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 alipogusa pindo la Yesu, ile chemichemi ya damu ikasimama. Inaweza kuwa pia kuna ugonjwa ambao unapitia siku ya leo, ndio umekunywa madawa na bado hauoni ikiondoka, na unataka kumwambia Jehova, naomba uponyaji, naomba Jehova Roi uone uchungu wangu. Beba mkono wako juu kwa Bwana. Inaweza kuwa sio wewe, inaweza kuwa ni wazazi wako, inaweza kuwa ni watu wa nyumbani, huenda wameumia, kuna magonjwa mmetafuta tiba na haijapatikana. Leo tunaye Balahoi, Mungu anayeona, katika jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakosa maneno ya kunena. Tunasema ni asante manake umetembea katika madhabahu yetu. Tunasema ni asante manake umeshuka na njia yako ambayo hatuwezi elezea. Asante Bwana manake ulimwongelesha mtumishi wako Musa wakati wana wa Israeli walikuwa wanapitia mateso magumu. Ukamwambia toka henda kwa Farao. Na uende ukaambie wana wangu tayari nishaona Nishasikia na ninashuka chini ili Bwana nikatende. Twalibariki jina lako ni kwa wazee wale ambao wamesikia hii ujumbe. Twalibariki jina lako ni kwa ajili ya wamama wale ambao wamesikia hii ujumbe, vijana wetu na hata pia watoto wetu. Tumetangaza kupitia kwa haya madhabahu, hatutakubali uchungu Bwana utukataze kutembea katika penzi lako. Asante Bwana, manake umewisha maisha yetu na njia yako ya kipekee. All of us, we are the candidates of pain, but we are free and free indeed in the name of Jesus. Asante Bwana, manake tayari ushaona kila ambacho huyo mama anapitia. Ushaona kila ambacho huyo mzee anachopitia. Ushaona tayari kila ambacho huyo mtoto anayopitia. Jina lako Elohim, in the name of Jesus, the God who sees, in the name of Jesus. You not only see, but also you act in the name of Jesus. Ukombozi ushapatikana kwa huyo mama. Ukombozi ushapatikana kwa huyo mzee. Ukombozi ushapatikana kwa huyo kijana. Ukombozi ushapatikana kwa hiyo boma. Katika jina la Yesu Kristo. Kupitia kwa mafuta na uwezo ambao umenipatia, kupitia kwa haya madhabahu, ninatangaza huru katika jina la Yesu Kristo. Anayelia, Bwana leta furaha. Anayepitia mateso, Bwana leta huru katika jina la Yesu Kristo. Nakomesha roho zote za kutuma na kujituma, nguvu za uganga na uchawi ninategua katika maisha yake, katika boma yake, katika jina la Yesu Kristo. Tunaachilia roho ya kubeba Bwana, tunaikataa katika jina la Yesu Kristo. Bwana, hiyo uchungu tuomba Bwana itoweke, toweka sasa, toweka sasa, toweka sasa katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tuweke huru, manake ulikuja ili tuwe na uzima na tuwe na uzima kwa wingi katika jina la Yesu Kristo. Mwachilie huyo mama, mwachilie huyo mzee, mwachilie huyo kijana katika jina la Yesu Kristo. Lord, I thank you and I worship you and I give you praise because you are the God and the Lord in the name of Jesus. Thank you because of your powerful revelation. Thank you because of your deep impartation that our Father you have given unto us. We are going to stay. We are not going to give up, my Father. We are not going to throw the towel because there is light at the end of the tunnel in the name of Jesus. Give us resilient. Give us resilient power in the name of Jesus. We are not victims of what we are going through. We are not victims of circumstance and also situations in the name of Jesus. Father, we thank you because you are the God who sees in the name of Jesus. Asante Bwana, manake kuna shuhuda zitachipuka. Asante Bwana, manake kuna nyimbo mpya Bwana watu wataimba katika jina la Yesu Kristo. Na sasa Baba, kupitia kwa haya madhabahu, kupitia kwa mafuta yale ambayo umenipaka, ninawaachilia kwako nikiwanenea baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na hata pia hiyo ufunuo ya Mungu anayeona Bwana ikatimie katika maisha yao. Tunabariki mnenaji wa siku ya leo Pastor Han. Asante Bwana, ni kwa vile ambavyo ulimpaka na atupake, ukamwinua na atuinue, ukamguza na atunguze. Panua huduma yake, panua wito wake, ni kwa kuwa wewe ni Mungu mwema. Asante Bwana, manake tayari tushapokea na tushapata, na ni katika jina la Yesu Kristo, jina safi, jina kuu, Baba tumeomba na kuamini. Hebu mpatie Yesu makofi, mpatie Yesu makofi katika jina la Yesu Kristo. Tukae chini katika uwepo wa Bwana. Siwezi ongezea chochote pale, natumai tushabarikiwa. Mungu anayeona, wacha na akakuone katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba tupate wimbo kutoa saka zetu. Sijui nani anataka kutoa saka ya shukurani, saka ya fungu la 10. Nyosha mkono tu. Kuna mikono hapa mbele, kuna mikono hapa mbele na sei pande hii. Sijui kama tuko na mkono iko pande hii, pande hii. Asante sana, asante sana. Na hapo nyuma pia kuna kijana ako pale, na Bwana atatenda wema. Jiunganishe kanisa. Kuna neno linakuja, unasema ya kwamba hiyo sitaachilia, hiyo sitaachilia.
Kila mtu ni mtahiniwa wa uchungu. Kila mtu, hata mchungaji. Hata mchungaji. Yesu mwenyewe alikuwa na uchungu mpaka akasema, Bwana wasamehe, maanake hawajui wanalolitenda. We are candidates of pain. But I thank God because of those three principles. Let us learn to have a staying power. Let us learn that we have a God who sees. And let us not allow the situations and the circumstance to become victims of our lives in the name of Jesus. Pasana Bwana akubariki na akutende wema. It was a very powerful series na umeimaliza vizuri. And I want to assure you, kupitia kwa haya madhabahu, kuna boma limepona, kuna maisha imepona, na kuna mtu amepokea baraka yake katika jina la Yesu Kristo. Praise and worship.
One, two, one, two. Majeshi ya malaika yanapaza sauti yakisema, mtakatifu ni Bwana. Maelfu kwa maelfu wanapaza sauti
Wakisema mtakatifu ni Bwana.
sema majeshi ya malaika
Majeshi ya malaika wanapaza sauti wakisema mtakatifu ni Bwana.
mtakatifu, maelfu kwa maelfu, 1, 2.
Maelfu kwa maelfu wanapaza sauti wakisema mtakatifu ni Bwana.
Lelelele. Tena sisi watoto
Sisi watoto wako tunapaza sauti tukisema mtakatifu ni Bwana.
tunapaza lelelele. Sema majeshi ya malaika
Majeshi ya malaika wanapaza sauti wakisema mtakatifu ni Bwana.
lelele, paza takatifu, maelfu kwa maelfu,
Maelfu kwa maelfu wanapaza sauti wakisema mtakatifu ni Bwana.
takatifu, tena sisi watoto
Sisi watoto wako tunapaza sauti tukisema mtakatifu ni Bwana.
lelele takatifu, sema ni Bwana,
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, mtakatifu ni Bwana.
ni Bwana,
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, mtakatifu ni Bwana.
takatifu.
Tunaomba wale wako na fungu la kumi, saka za shukurani wakuje mbele. Those who have tithe, those who have thanksgiving, tunaomba mkuje mbele ili Bwana tuweze kuwanenea baraka katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Father, we thank you. Hebu na tuweze kuomba. Madhi, najua kuna sadaka ya kuya. Bwana akubariki na akutende wema. In the name of Jesus. Hebu na tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumetambua uweza wa madhabahu. Tumetambua uweza wa neno linalotoka katika kinywa cha mchungaji. Bwana, kupitia kwa haya madhabahu, ndugu zetu, dada zetu, wale ambao wamesimama katika haya madhabahu, na jinsi ambavyo nimepasa kipasa sauti kama mtiliwa mafuta wako, katika mikono yao wakiwa wameshika fungu la kumi na saka ya shukurani. Na kupitia kwa neno ya leo, Mungu nayeona, naomba ukaone matakwa yao, naomba ukaone mahitaji yao. Na Bwana, kupitia kwa hilo neno na hilo ufunuo ambao tumeupata leo, Bwana, Isaya 3 na mstari wa 10, naomba Bwana ikawe sawa katika maisha yao. Tunabariki kanisa ni kwa ajili ya saka zile ambazo tumetoa wanaume kwa wake na hata pia kwa watoto. Tunabariki Kuya akiwa nyumbani, saka lile ambalo amesimamisha, tunaomba Bwana ukamkumbuke. Tukiwa katika ya madhabahu, twakumbuka boma la Kimuyu. Mungu nayeona, tuomba Bwana ukaone hali wanayoipitia, Bwana, na ukalete faraja katika maisha yao. Tunasema ni asante ni kwa ajili ya dada yetu Elizabeth ambaye alikuwa hospitali na amekuwa discharged. Tunasema ni asante ni kwa ajili ya John Singet ambaye alikuwa hospitali and is going to be discharged today.
Father, we thank you because of your doing. We thank you because of your love. We thank you because of your kindness in the name of Jesus. And like Psalmist, Psalm 71 and then verse 8, our mouth are filled with the praise because of what you have done in the name of Jesus. Kupitia kwa haya madhabahu, tunapoachana na watoto wetu tangia kesho na hata pia kesho kutwa wanaporudi shule, Bwana tuomba haya madhabahu. Tulikuwa tumewaombea, lakini Bwana tunaendelea kuwaombea. Tuomba haya madhabahu ambao wanakuja kuabudu, ambao wanaleta saka zao kila kuchao. Tuomba haya madhabahu Bwana ikawanenee. Tuomba haya madhabahu ikawalinde. Tuomba haya madhabahu ikawahifadhi. We speak journey mercies as they go back the places of their study. Twakataa maafa, twakataa ajali, twakataa kupigiwa simu imefanyika hivi na vile kwa ajili ya watoto wetu. Na sio hawa wetu tu, lakini katika taifa letu, across our country, my Father and my Redeemer. Hata tuliona wazazi walikuwa na dhiki watoto wanaporudi shule. Twanyamazisha roho za vifo, twanyamazisha roho zinazoleta maafa katika jina la Yesu Kristo. Leta utulivu kwa watoto wetu, leta amani kwa watoto wetu, na sio watoto wetu, hata walimu. Tunajua wengine wanaenda other places to resume their duties. Protect them, guard them, secure them in the name of Jesus. Lord, we thank you and we worship you. Na ni katika jina la Yesu Kristo, jina safi, jina kuu, Baba tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Thank you. Mama wangu, Bwana akubariki sana. Selina, Bwana akubariki sana. Kimanzi, Bwana akubariki sana. My dear sister, Bwana akubariki sana in the name of Jesus. Mama Trevor, Bwana akubariki sana. Shushu, Bwana akubariki. Yosaka inene mema katika maisha yako. Cherono, Bwana akubariki na akutende wema. Mama Bayo, Bwana akubariki na akutende wema.
Of the goodness
Karibu sana Mama Sandra, Bwana akubariki na akutende wema. Yosaka inene mema. Mama Davis, Bwana akubariki na akutende wema. Mama Sama, Bwana akubariki sana.
For your mercy never fails me. All my days.
Tukiwa tumetulia, mniruhusu nimpatie evangelist akuje tu atusalimie. Nimempatia dakika moja tu, naomba akuje tu atusalimie kwa dakika moja tu, manake muda umeenda. Is our colleague, tunafanya kazi na yeye, ni baba na mbabu ya jamii iko hapa. Kwa hivyo karibu kazi.
Ilosunot Yesu. Bwana asifiwe. Ngokere utureiwo. Kila mtu afanya namna hii. Wewe iko tano na mimi iko tano. Funga. Weka kwa mfuko yako. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahi sana. Natoka Bomet. Mimi naitwa George Langat Evangelist. Nilifikiri mtoto yangu hapo usiku juzi. Nataka kuja omba kwa kanisa hii. Tulikuwa hapa kanisa ingine kidogo. Mimi nawaambia hao, siku mimi nakuja, mimi tapata Masai moja mweusi mama. Alikuwa anauza nini maziwa. Wapi yeye? Mimi naangalia yeye. Mdogo, wapi yeye? Wapi mtoto yangu? Hey, ni yeye. Mimi naona kwa usiku tu uso ya hawa yote. Mimi naangalia mimi nitakwenda huko kwa uso hii yangu. Na mimi bado uso, mimi nasema mimi natembea na mguu. Jana mimi naingia. Tunakuta mtumishi ya serikali ya kanisa. Naambia wewe ni George? Mimi naambia ni yeye. Mimi nakuja hapa. Kichwa napotea na kwenda nyumba nyingine. Mimi napigia mama ya kwa huko nyumbani. Mtoto yako iko wapi? Nasema waja nauliza yeye. Mzee iko nje. Kukuta mimi nakwenda nyumba nyingine. Mzee ni nini mbaya? Mimi naambia usiye si ugonjwa. Mimi nakuja salama nyinyi tu.
Ndio mimi nafurahi sana. Nataka soma neno moja tu kwa Kikale. 37:3 komwoe kole imong'u Jehova ak iyai nemie. Meng'isien en emet ak isib imanda. Ikochin Jehova kondochi bandang'ung. Imong'u inendet sikosuldeun nekemoche. Kijana yangu. Kuja soma kwa hapa. Kiswahili. 38 38 37 wote somo. Psalm 33 37. Hapana, hapana, hapa. Oi. Unasema. 37:3.
Zaburi 37, 37 mstari wa 3. Umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu.
Namba 5.
Number 5. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya.
Barikiwe yote. Mwaka yangu siki ni kidogo tu, hapana sana. Nilizaliwa 1934. Na mimi napenda Yesu. Fanya hivi. Be strong. Asante.
Asante. Miaka yake sio nyingi sana. Alizaliwa 30 na pia miaka yangu ni nyingi sana, nilizaliwa 79. Bwana akubariki sana. Hiyo ndio furaha yake. Kama tungempatia nafasi angefurahia. Najua ataenda nyumbani akifurahia. Manake amefanya kile ambacho alikuwa anataka. Alikuwa ametembelea Mama Mel, naomba wasimame Mama Melvin. Sijui watoto wake wako teens class. Mama Melvin, Bwana akubariki sana na watende wema. Naomba mkae chini. Kanisa, naomba kutangaza ya kwamba pale kwa Bwana Kimuyu, najua watu wengine hawapajui. Ukikamata hii barabara ya Muigai utaenda straight kabisa, kabla hujafika pale railway iko hapo juu kuna mahali panaitwa Matiba Line opposite. But naomba Halan labda wataweka pin kwa grupu ya wazee ya wamama, na Bwana atatenda. Tutafuata masaa tukienda pale. We'll be very strict on time. Tutaanza ibada 2:30 and probably 3:30 tumalize. 1 hour service tutakuwa tumemaliza na Bwana atakuwa ametutenda. Basi Bwana wabariki na watende wema. Poleni tumechelewa, but we thank God for everything. Tusimame katika uwepo wa Bwana. Tuseme sana neema na neema yake Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amen. Kwa watoto wetu wale mnarudi shule kesho, we wish you the best, a safe journey in the name of Jesus. Mubarikiwe sana. Shalom, shalom.